Vita mahakamani dhidi ya usajili wa nambari ya huduma sasa vimeelekea kwenye afisi ya jaji mkuu. Hii ni kufuatia agizo la Jaji Weldon Korir wa mahakama ya Milimani akisema kwamba miongoni mwa wanaopinga mfumo huo wa huduma ni wanaharakati wa haki za jamii za Wanubi au Nubian Rights Forum pamoja na Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu.
Siku zinavyojongelea usajili rasmi wa mfumo wa NIMS au nambari ya huduma, mashirika yanayohitilafiana na mpango huo yalielekea mahakama ya Milimani kutafuta shauri la kisheria. Na Jaji Weldon Korir akashauri kuwa faili zote tatu mbele yake zijumuishwe kuwa moja kisha zielekezwe afisi ya Jaji Mkuu David Maraga.
I therefore direct the Deputy Registrar of the Constitutional and Human Rights Division to transmit the files forthwith to the Honorable Chief Justice.
Jaji huyo ameshauri kubuniwa kikao cha majaji watatu kushughulikia rufaa hiyo kutokana na kile anachotaja kuwa uzito wa swala hilo. Walalamishi wanadai kuwa sheria ya marekebisho ya usajili wa watu 9A ya mwaka 2018 inatoa mwanya kwa serikali kukusanya taarifa za undani za Wakenya bila kutoa hakikisho la usalama wa hatua hiyo. Ikiwa kwa sasa shughuli za majaribio ya usajili huo zikiendelea kwenye kaunti 15 nchini.
There is a Children's Act, there is the Education Act, there is the Registration of Persons Act. Those have been brought together because we have laws sufficient to make us collect data from each of those categories and therefore acting within the law.
Wakenya wanahitaji kitambulisho cha kitaifa, cheti cha kuzaliwa, leseni ya uendeshaji magari au nambari ya idara ya ushuru KRA wakati wa kusajiliwa na kupewa nambari ya huduma. Nambari hii itatumika katika kutafuta huduma zote za serikali baadaye. Kwa sasa wanaotaka kujumuishwa kwa kesi hiyo wanazo siku 7 kufanya hivyo, huku usajili rasmi kote nchini ukitarajiwa kung'oa nanga mwanzo wa mwezi Aprili.